Kabla ya kuanza mjadala wetu, hebu pata kidogo kionjo cha wimbo wetu huo wa wanafikara wa kiroho, halafu tutaendelea na mjadala.
Wanafikara wa kiroho, ulimwengu wa kiroho, watu wa kiroho, mjadala wa kiroho, Mungu ni roho. Wanafikara wa kiroho, ulimwengu wa kiroho, watu wa kiroho, mjadala wa kiroho, Mungu ni roho.
Shukrani kabisa, shukrani kabisa kabisa kabisa. Basi tupo katika ulimwengu wa kiroho, watu wa kiroho, mjadala wa kiroho, lakini vile Mungu ni roho, kama ambavyo kipande hicho cha mziki kinavyozidi kutumbuiza. Na sasa tuendelee katika mjadala wetu wa leo rasmi sasa, ambapo tunaangazia majawabu, mtazamo, lakini na mambo mbalimbali yanayohusiana na chanzo asili cha mwanadamu kadiri ya Parmenides. Parmenides huyu ni mwanafikara naye pia wa enzi zile za kabla ya falsafa halisi, kabla ya classic philosophy, enzi ambazo tunaziita enzi za pre-Socratic era, yani kwa Kiswahili mimi napenda kuita upre-Socratiki. Katika enzi hizo ambapo tunatafakari mawazo ya wanafikara ambao walikuwako kabla sasa ya mawazo halisi ya kifalsafa kuanza kuutawala ulimwengu, na mawazo hayo halisi ndiyo hayo katika taaluma ya falsafa tunayawekea mstari kuanzia pale pale panapoanza mawazo ya mwanafalsafa nguli kabisa aitwaye Socrates. Kwa hiyo leo katika chumba chetu cha mjadala tumemkaribisha Bwana Parmenides, na hivyo ungana nami moja kwa moja leo ili tusikie na kuelewa mawazo ya Parmenides pale anapojaribu ama kuthubutu kujibu swali hili muhimu sana la msingi wa mwanadamu, yani chanzo asili cha mwanadamu nini? Mimi na wewe tumetoka wapi? Tumetoka kwa nani? Na hivi nadharia ya Parmenides ni kwamba kuweko ni chanzo cha kila kitu. Leo nitazungumza kwa ufupi sana kwa sababu kwanza masuala ambayo Parmenides anazungumza ni masuala mazito sana, na hivi yanahitaji akili iliyotulia na akili ya kifikara. Na hivi mjadala huu hautazidi hata dakika 15, utakuwa ni mjadala mfupi sana. Na hivi nakusihi sana ungana nami kwa umakinifu wako wote ili uweze kuyaelewa mawazo ya Parmenides ni nini. Na hivi yeye anadai kwamba kuweko ama kuwako ni chanzo cha kila kitu. Na hivi mwanafikara Parmenides wa jiji la Elea katika zama za Uprisokratiki alipata kusema kwamba ni vema na haki kufikiri kwa kina na hatimaye kusadiki na kunadi kwa kusema kwamba kilichopo kipo na kisichokuwepo hakipo. Kwa maana kuwako hakuwezi kutokana na kutokuwako. Hakuna chochote kilichokuwako kinachoweza kuwako kutokana na kisichokuwako. Yaani, kisichokuwako hakiwezi kikatoa kitu kikawako. Kwa Kilatini wanasema ex nihilo nihil fit. Kwa hiyo unaona anajenga hiyo hoja kwamba kuwako ndiko ambako kuna kidhi kuwa chanzo cha kitu. Anaendelea kusema Parmenides kwamba kuwako ni lazima kuwe ni kusikokuwa na mwisho. Anatoa sifa ya kuwako. Kama kuwako kungalikuwa na mwisho, basi kuwako huko kungalitokana na kitu ambacho hakikuwako, yaani kilichowahi kuisha na kufika mwisho wakati fulani. Na hivi kuwako ni kusiko mpaka, yaani kuwako hakuna mwisho. Parmenides anachanja mbuga kwa kusisitiza kwamba kuwako pia hakugawanyiki. Kama kuwako kungaliweza kugawanyika katika vipande kadhaa, ni kipande kimoja tu kati ya hivyo kadhaa ndicho kingalikuwako, na vipande vilivyosalia vingalikuwa vitu vingine tofauti na kuwako. Lakini Hakuna vitu vingine zaidi ya vilivyokuwako, kwani hakuna visivyokuwako ambavyo vipo, kwani haiwezekani kisichokuwapo kikawepo. Na vivyo hivyo anaendelea kusema kuwako ni timilifu. Hapa amekuja kutuelezea sifa za kuwako. Ya kwanza, sifa ya kuwako ni inayoishi milele, ni etano, haina mwisho. Sawa sawa, hiyo ndiyo sifa ya kwanza ya hicho kitu yeye ambacho anakiita kuwako. Na sifa ya pili anasema kwamba kuwako ni timilifu. Kuwako ni timilifu. Anasema endapo kuwako kusingalikuwa timilifu, kungalikuwako na kitu kingine zaidi ya kuwako ili kufanya kuwako kuwa timilifu. Na hivi kitu kwa kuwako kwake tu ni timilifu. Na hivi anasema kwamba kuwako kwa kuwako kwake basi kitu hicho ni timilifu. Kwa sababu kuwako kusingalikuwa timilifu, maana yake kungalihitaji kitu kingine ili kikifanye au kitu hicho kiufanye au kiifanye au kiufanye kuwako kuwako. Na hivi kuwako kwa chenyewe, kwa hali hiyo yenyewe haitegemei kitu kingine. Na hivi kuwako kwa kuwako kwake tu kutimilifu. Hatimaye baada ya hayo, Parmenides anamalizia kwa kuonesha kwamba ukweli ama uongo waweza kuwa katika namna mbili. Yaani uongo ni nini? Anasema uongo ni kusema kwamba kisichokuwako kipo na kilichokuwako hakipo. Huo ndio uongo. Na ukweli ni kusema kwamba kilichokuwako kipo na kisichokuwapo hakipo. Kumbe ndiyo maana napendelea daima kusema ya kwamba kisemwacho kipo, kisingalikuwako kisingalisemwa. Mimi huwa napenda kuuboresha huu msemo wa wahenga. Wahenga wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Sasa katika mantiki ya kawaida, kitu ambacho unakitarajia unaposema kama halipo linakuja, maana yake ni kauli ya matarajio. Sasa huwezi kwa akili ya kawaida na timamu ya kimantiki ya wanafikara, huwezi kutarajia kitu ambacho hakipo. Yaani huwezi kutarajia mtoto kama hata mimba haipo, au walau hata uwezo wa mtu kushika mimba na mtu kusababisha mimba haupo. Maana yake matarajio yoyote yanatokana na kuwapo kwa hicho kinachotarajiwa au walau mazingira ya hicho kinachotarajiwa. Na hivi kwa wahenga kusema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo linakuja, maana yake kwenye falsafa tunaita ni paradox. Yaani haliwezi kuja kama halipo. Nafikiri hapa naeleweka vizuri wanafikara wa kiroho. Kwamba tunaposema lisemwalo lipo, sasa huwezi kusema tena kama halipo linakuja. Maanake kama halipo, halipo. Kwa hiyo hapa tukubaliane kwamba aidha tukubali kwamba lisemwalo lipo, kama halipo, halipo na halitakuja, au lisemwalo lipo na kama lipo basi litakuja, au lisemwalo lipo na litakuja. Na ndio maana kwa kuweka huo mjadala vizuri, huwa napenda kutumia msemo huu kwamba kisemwacho kipo, kisingalikuwepo kisingalisemwa, au lisemwalo lipo, lisingekuwepo lisingesemwa. Kwa hiyo huwa napenda kidogo kuwachachafya wanafikara hawa tunaoita wahenga. Katika hili wanapaswa walau wakubaliane na mimi kwamba lisemwalo lipo, kama halipo lisingesemwa. Naomba ushushe comment yako hapo chini. Je, unakubaliana na mimi kwa hoja ipi, au unakubaliana na wahenga wanaosema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja? Linawezaje kuwa linakuja kama halipo? Na kama unakubaliana na wahenga, basi pia tuambie kwenye comment kwa hoja ipi. Na hiyo ndiyo raha ya wanafikara wa kiroho, kwa sababu tunatumia mantiki katika mijadala yetu. Na hivi nasema kwamba kwa kufikiria tu kitu fulani ni ishara ya uwako wake kitu hicho. Lisemwalo lipo, lisingekuwepo lisingesemwa. Maneno huumba. Nafikiri msemo huu tunauelewa vizuri. Na dunia inajengwa na mawazo. Na hivi leo hii ukikifikiria kitu, tayari kitu hicho kipo katika sehemu fulani katika ulimwengu wa roho. Kilichobaki ni udhihirisho wake. Na hiyo ndiyo kazi yako wewe sasa, kukidhihirisha kitu hicho ili sasa kiwako katika ulimwengu wa nyama. Na hivi kuhusu shauri la ukweli na uongo, ambapo mwanafikara Parmenides anatuambia kwamba kusema kwamba kisichokuwako kipo na kilichokuwako hakipo, huo ni uongo, na kusema kwamba kilichokuwapo kipo na kilichokuwako hakipo, Huo ndio ukweli. Na katika hili tunakutana na huyu mwanafikara wa kiroho wa Kiyahudi, mwanafalsafa nguli kabisa, ambaye kwa baadhi yetu sisi ni Masiha, na kwa baadhi ya wengine ni mwanafalsafa, na kwa baadhi ya wengine ni nabii, aliposema kwamba huu ni Yesu Kristo, utaufahamu ukweli na ukweli utakuweka huru. Na pia akaongezea na kunyoosha kwamba sasa mnajua haya, mtabarikiwa kama mtayatenda haya. Je, tumedhamiria kwa dhati kuufahamu ukweli ili kuuchuma uhuru halisi katika maisha yetu, ama tu kinyume chake? Yesu anatufundisha kwenda mbali zaidi ya msisitizo wa Parmenides. Yaani si tu kuishia kusema kilichokuwapo kipo na kisichokuwapo hakipo, ikiwa ni ishara ya kusema ukweli, bali kuufahamu huo ukweli, kuishi huo ukweli na kuutenda ukweli huo. Hapo hatimaye tutauvuna uhuru unaoletwa na ukweli huo. Kumbe katika ukweli kuna uhuru. Je, uko tayari kuungana nami sasa katika safari hii muhimu sana na nyeti ya kuutafuta ukweli kwa kujibu swali letu muhimu la kwanza la msingi wa mwanadamu ambalo linahoji chanzo asili chetu ni nini? Na baada ya kuwa tumeujua ukweli huo, tuwe tayari kuishi ukweli huo ili ukweli huo ukatuweke huru. Na hivi hayo kwa ufupi ni mawazo ya mwanafikara Parmenides anayesema kwamba kuwako ni chanzo cha kila kitu. Tutaendelea kuangazia zaidi wanafikara wengine juu ya mtazamo wao wa kujibu swali hili la kwanza la msingi wa mwanadamu, la chanzo asili cha mwanadamu ni nini?
Wanafikara wa kiroho, ulimwengu wa kiroho, watu wa kiroho, mjadala wa kiroho, Mungu ni roho. Wanafikara wa kiroho, ulimwengu wa kiroho, watu wa kiroho,